Serikali kusikiliza vilio vya wahudumu wa afya wanaoendelea na mgomo tangu siku ya Jumatatu wiki hii. Mwenyekiti wa kongamano hilo, Askofu Mkuu Philip Anyolo, amehimiza uwepo na mazungumzo yatakayoleta suluhu kuhusiana na utata unaokumba sekta ya afya.
Important issues for discussion, and people still see there are important issues for discussion, we can use this time that in the best way that we can get solutions of what we want, instead of saying we have done this, we are finished, and yet we shall go back to it again. As we've been told here always, a referendum will be repeated here every now and then, or whatever it is, the review of this, whatever constitutions will be repeated. But there are some things we can do now, instead of having to repeat them in the future, or having to say they are past, yet we are still closer to a solution to such like issues.
Ni lazima Wakenya wahusishwe kwa njia nyingi sana. Moja, Wakenya waelewe mapendekezo ndio yapi. Ndio maana tunapendekeza civic education, kwamba Wakenya wafahamu ni mapendekezo gani yanawekwa, ili kwamba tuamuapo tunaamua kwa kujua, kwa kufahamu na kuona yatatuadhiri vipi au yatatupa nafuu ipi. So it's a process. Ndio maana nasema it's a process, ama ni kazi inayoendelea, si kazi inayoishia sasa. Kumbe kuna yale ambayo yanawezekana kwa muda huu mfupi, 2022 si mbali, lakini Mkenya wa kawaida mwingi hana habari BBI ni juu ya nini.
Washukiwa 11 kati ya 10.